Constable.
Okay.
Yes, asante Rose, hata kama una coin kubwa, tafadhali tuma roses. Itakuwa yani waone kama tupo tuna communicate. Ni Mungu tu ndo anajua. Ndugu zangu, Taja.
Nitaje tumefika ngapi? 803,000.
Woyo, woyo, woyo.
Unajua milioni ile pale.
Mshaanza mambo yenu, mshaanza.
Basi.
Ah, hapana.
Basi. Ah, tuko vizuri.
Ni magati kaka Nuru.
Yaani magereza.
Ah, hiyo 52,000 sio ya mchungaji, tusubiri pesa ya mchungaji. Kumbe hiyo ni magati ametuma.
Oh, mchungaji bado.
Mchungaji bado.
Acha tumsubiri mchungaji. Ah, Dr. Harris. Dr. Harris, vipi na wewe unatoa ngapi? Tajiri wangu Dr. Harris.
Naendelea kuwakumbusha wale watu ambao mtaenda magereza kuwatembelea ndugu zetu sehemu yoyote ile, kuwatembelea watu wenye kesi za ugaidi. Utaratibu, ukitaka uende gerezani kumtembelea mtu, kwanza huwa unajua jina lake, majina yake mawili. Sawa sawa. Huwezi tu kafika nimekuja kuwatembelea wale wenye kesi ya ugaidi, hawezi kukuruhusu, atakuuliza ni nani? Lazima utaje majina. Kwa hiyo tutatoa majina, watu wa Mwanza, watu wa Iringa, watu wa Njombe. Ukienda unataja jina, nimekuja kumtembelea fulani. Hata kama mtu ambaye unakwenda kumtembelea unamfahamu, unapozungumza naye kuna usalama wa taifa huwa wanasikiliza mazungumzo. Ukifika pale ndugu yangu usianze kulimwaga. Ah, ndugu yangu uko TikTok wanakupigania, wamewachangishia pesa, wakina Sama huko balaa, mapambano yanaendelea ndugu yangu. Ndugu yangu, ndugu yangu kitakulamba. Wewe ukifika pale salimia mtu huko, sema majukumu yetu yanaendelea. Sawa sawa. Mungu ni mwema, sisi tunaendelea na kazi zetu. Watoto wanaenda shule. Hiyo nakupa kodi. Kwa hiyo usifike pale ukaanza kujimaliza. Kila gereza lina usalama wa taifa, kila gereza. Mimi nimekaa najua. Ila sisi wanasiasa tunafunguka tu, bwana, tukitoka hapa Samia tutamshughulikia sana, kwa sababu sisi tukiwa magereza tunasema kuwakera, yani wapate taarifa, bwana, huku hao hata wajuti wanakula bata tu. Kwa hiyo ndio hivyo, nawapatia kodi, msijimalize pale kwenye nondo
Kumbe waliokuwa kule ndani wanasemaga hivyo.
Yeah?
Waliokuwa kule ndani mlikuwa mnasema hivyo.
Ah, ukienda sehemu yoyote sisi wanyonge, mimi simekaa huko. Yaani tulikuwa tunapendwa kwa sababu ya ujasiri wetu, tulisaidia watu, watu walikuwa hivyo, watu wenye kesi ndogo ndogo.
I say.
Yeah, fresh. Mbona kule maisha yanaendelea tu, mbona fresh tu. Sio kinyonge. Kwa hiyo mimi najua hata wale kitoka watakuwa na majembe kweli kweli. Sasa ndugu yangu, hata wewe ukikamatwa ukienda kituo cha polisi, ukienda gereza, usiwe kinyonge. Kaza, wajue kabisa jamaa ameshindikana. Sio pale muda wote unalialia, sio blaza, samani bro, bro samani bro. Sio mimi, wakina Sama amenipoza.
Nimepokea 41,384.
Umepokea?
41,384.
41,384. Anaitwa Honi Mwita, President of the YUK.
Oh, yeah.
YUK. Oyo, the president. The one and only president. Oya wanawake kama nawaona kwa inbox mtatekwa.
Muone huyo ananiambia eti ila Saudia ukitusaliti utaumia sana.
Nawaambia.
I say. Ni chambeni tu mwezi mzima. Alafu mnasonga mbele.
Tafadhali fungua zawadi ya jumuiya yetu. Anamaanisha nini Dr. Harris? Tafadhali fungua zawadi ya jumuiya yetu, unaweza kuipata kwa kubofya. Mbona sielewi Dr. Harris unamaanisha nini? Do. Yaani nimesema msitume gift mpaka saizi kuna dola 4. Sitaki leo tumeni roses na at me. Zile gift tulikuwa tunachangia kwa sababu ya tarehe 29. Kwa sababu shaenda sehemu anasema siku hizi wanahamasisha gift. Ya watu wanapenda kusema haki ya Mungu.
Ni roho mbaya ndo zinawasumbua.
Hiyo ni kodi. Hiyo ni kodi kausha mzee. Okay, nimekausha. Damwana naona aliondoka huyo karudi. Alienda wapi Damwana?
Saudia mpaka sasa tuna kiasi gani? Ile ahadi ya 40,000 ishafika, hiyo ni keshi. Ya, futa ile ahadi ya Unimwita. Ashatuma. Mpaka sasa tuna kiasi gani keshi?
Si ndio hii ambayo 41,384?
Yes.
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo.
Okay, mpaka sasa tuna 857,292.
Kwa hiyo bado nani mtumishi hajatuma bado. Mtumishi alisema anasumbuliwa na Mungu. Nimempisha
Tunamsubiria mtumishi hapa.
Sasa hujasema Dr. nani ni amempisha dokta, hujasema kama amempisha dokta.
Amempisha dokta jamani. Dokta mwenyewe sikasepa wapi? We dokta. Umepewa siti afu unaacha ndala.
Pandisha daktari. Unaona mnavyotutia majulibuni.
Yaani hii ni majungu hii.
Naomba tufunge twende kwenye nondo. Yule mtumishi akija atatuma ile 50,000 yake.
Yes, akituma Kanuru utatujulisha.
Naomba watangazie michango mpaka sasa na tugawanye tujue. Kwa hiyo hiyo 800,000 ukijumlisha na ya jumlisha na sasa hivi jumlisha zote na ya Uhuru.
Okay.
Ngoja na mimi niweke kumbukumbu zangu. Tulia kwanza niweke na mimi kumbukumbu zangu. Ngoja. She's my number moja.
Anasema dua kwanza then nondo. Okay, pia unaweza ukakaribia hapa tukakupandisha ukapiga dua moja.
Ehe.
Nikutajie?
Ehe.
Yote au moja moja?
Hapana, hapana. Nataka jumla.
Jumla. Okay. Jumla ni 857,292.
Pole pole. 857,000.
Yes.
Ehe.
Na 292.
292. 857,000, 857,000, 857,000, 857,290
Na mbili.
Na mbili.
Alafu juu weka na ya Uhuru hapo, maana hapo sijaiweka na ya Uhuru.
Okay. Uhuru 100,000.
Maanake itakuwa laki tisa.
Jumla Jumla ni
57
957,292.
92.
Bado Jimmy 100,000. NMB. Huyu namweka ili tuje tumchambe kama atatuma NMB. Mtumishi kama basi sawa. Basi asante ni kwa watu wote.
Yes.
Mungu awabariki sana. Ndani ya lisali moja tu nadhani kama sio dakika 45 tumechangisha 957,292. Okay, naomba nitume kwa Twaha. Tuma, unatuma kiasi gani? Tuma kwa nani hapo? Kwa nani? Kwa namba hii hapa.
Ngoja ni
Ila okay, yeah, huyo anaweza kutuma, namfahamu.
Okay.
Ya, kwa heshima yake namfahamu. Na useme unatuma kiasi gani ili Saudia aweze kunoti na utume. Comment unatuma kiasi gani Kialale namfahamu. Huyo namjua. Ila useme hapa ili ijulikane tafadhali.
Tuambie kiasi gani tuandike.
Yeah, 100,000, anatuma 100,000. Kwa hiyo 1,000,000.
Milioni.
Si huyu Mungu.
Safi. Yani kama masara vile.
Huyu Mungu. Huyu Mungu huyu. Sasa iko hivi.
CCM wanaumia akiwa wapi?
Naomba tukubaliane tuigawanye hii pesa. Ngoja niandike hii, ngoja ni edit hapa.
Okay.
Tumepata milioni hii ni 1,000,000 sasa. 1,057,000. 1,000,000.
Anatuma kwako eh?
Huyu ana shida.
Na acha niandike laki moja.
Ila Kiasale, kama unaweza, kwa nini usitume hizi makato ya sema kama una labda ngoja awe comfortable. Unajua kuna watu wengine kuwa comfortable, ila kama ukihisi na kupendeza mtumie kaka nani, mtumie kaka Sam. Mtu awe ana nini kaka Kiasale 100,000, 1 2 3 4 5, 1,057,292. Ikiwapendeza, ngoja nifanye hesabu zangu. Ikiwapendeza, Mwanza wako wengi. Mwanza 300,000, 1 2 3 4 5, jumlisha Mbeya 1 2 3 4 5, 600,000. Haya, Njombe 100,000, yupo mmoja kule. 1 2 3 4 5. Iringa wawili, 100,000, 1 2 3 4 5. Dar es Salaam watatu, pale kuna mtu wetu wa oh, no. Wewe shetani pombavu zako. Dar es Salaam, Dar es Salaam 200,000, jumla 1,000,000.
Shetani wewe toka shindwe.
Hiyo nyingine itakatwa kwenye Njombe Tajibweda, Njombe Tajibweda anamaanisha nini? Njombe Tajibweda au ki nini? Nimetuma kuna mtu katuma 50,000 hapo. Angalia 5,000. Du, samahani. Hao ndio mnaanza kuniloga. Sasa iko hivi. Gereza la Mwanza 300,000 tutapeleka. Gereza la Mbeya 300,000. Gereza la Njombe 100,000. Gereza la Iringa. Naomba waandika Saudia, nahitaji wewe simamia hizo fedha mpaka mwisho. Sawa sawa? Saudia.
Okay.
Ya hili jukumu la kuhakikisha zimefika.
Huyu wa elfu tano ametuma kwa nani?
Nadhani kwa Nuru tu.
Nuru, ukiiona utaniambia ili niweze kuandika. Nuru yupo kwanza?
Nimetuma kakatwa 100,000. Kiasali ashatuma 100,000 yake, iandike ikae kwenye hesabu zako Saudia. Naandika kwamba ametuma kwangu. Kiasale, please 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 don't share my number. Tuko pamoja sana kaka. Sasa bila shaka hii tumeshalimaliza. Saudia, kaa na kumbukumbu zako vizuri na niwaombeni. Kaka Sama, kaka Nuru. Thank you. Kaka Nuru. Nuru amepokea 5,000. Ni ya mwisho hiyo elfu tano eh?
Okay.
Umepokea 5,000 ya mwisho eh? Kuna mtu anaitwa Samilat Ramadhani, ngoja tumpandishe anasema nini?
Nuru, kwani unaongelea wapi rafiki yangu leo?
Shadrack Masawe, kuna kitu nataka kuuliza.
Kuna mtu katuma 5,000, niko kwenye kelele. Kuna mtu katuma shilingi elfu tano.
Elfu tano?
Hiyo elfu tano iongeze Saudia.
Okay. Okay, nimeshaongeza hapa imekuwa lakini eti, hivi tumefika kwenye 1,000,000.
Saudi tulikuwa tuna 1,057,000
1,000,000 na sitini.
Na 62 292. Weka sawa sawa hizo nini hizo kumbukumbu zako. Ehe, Shadrack, kuna swali gani? Karibu. Baada ya hapo tuende kwenye nondo sasa. Kwa kuwa michango mmetoa nyie, mna maoni gani dhidi ya michango? Michango mmetoa nyie, pesa ni za kwenu nyie. Tumekubaliana Mwanza Saudia karibisha kama tunafika. Hapana, hatuendelee kuchangia, inatosha kwa leo. Hapana, hapana. Saudia, endelea.
Oi.
Kwanza kaka tu kwanza inatakiwa tupige hesabu kulingana na hiyo hesabu vile umepiga na vile zitagawa na miamala ya kutuma na kutoa kama zitaingiliana. Juu tunaweza piga hiyo hesabu upata kwenye kutuma na kwenye kutoa isiingiliane tena. So ni vizuri uweze kubalance hiyo sehemu.
Okay. Okay. 300,000 makato yake shilingi ngapi kutoa? 5,000 au 6,000?
300,000. Haya kibongobongo 300,000 natoa kwa kiasi gani? Okay, ngoja. Nauza video za ase ndugu yangu. Mbona mumtoe au mnazitaka?
Kutokana na sehemu elfu
Huyu nakulima block kabisa.
Ah, Saudia mnazitaka, mbona sielewi? Ah, sawa.
Ah, jamani.
Hapo kumbe hapo sawa.
Hosti, nani
Akauziwa CCM,
Tunazitaka.
Saudi,
CCM anaelewa kuzinunua hizo.
hosti,
Maafisa CCM wanazinunua hizo, akawauzie huko.
hosti, nashuka mara moja. Wewe nani Saudi anashuka mara moja nitarudi eh.
I say.
Mimi nauliza mnazitaka, mbona mtoi, mbona mfuti hiyo comment ya basi kama
Sawa.
Yaani Saudia akafanya haraka haraka kumtoa kijana wa watu.
mmetoa. Tunatuma hela namba ni hii hapa juu.
Nishazifuta, nimezifuta.
Nuru Masunga.
Kanuru ashashuka. Oh, ameshuka.
Namba ni hii hapa.
Amesema anarudi, amesema anarudi dakika moja anarudi, amesema anarudi.
Namba hii hapa nani? Kuna mtu anauliza hapa juu namba anaitwa nani?
Sawa.
Anaitwa
Ngoja nimtumie nitume namba nyingine.
Principal. 300,000 makato ni 72,000. Okay. 300,000 makato na
Makato 72 ya wapi? 7,500, sio 72. Elfu saba mia tano laki tatu.
No, no, no. 7,200, 7,200. Excuse me, elfu saba mia mbili ameandika.
Mia tano.
7,500 eh?
Wewe umesema elfu saba mia tano.
Ah, jamani, si ulimi hauna mfupa jamani. Jamani, hapa mpaka mniue mwani mwani.
Sasa mimi nimeshtuka.
Ndio ushtuke na ngumi. Kwa hiyo inamaanisha kutuma atakatwa na kutoa atakatwa. Kwa hiyo at least kwenye kila 300,000 tuweke 10,000. Haya. Kwa hiyo 300,000 tutatuma 310,000. 300,000 Mwanza, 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 Mwanza 310,000, 310,000. Mbeya 310,000, 310,000. Halafu 100,000 makato shilingi ngapi? Njombe. Twende Dar 200,000. 200,000 makato shilingi ngapi? Dar 200,000. Ukonga. Ukonga 100,000. 3, 4, 5. Ya Lissu. Kula matunda baba. Iringa.
Kaka Tua, ningependa uweze ndio hii hesabu hiyo rahisi kwako. Uweze unapoandika kama ni Mwanza hiyo 310,000 unajumuisha na ya kutuma, ndio unaiandika kabisa ya kutuma na ya kutoa unaiweka pamoja, itakupendeza sana.
Nimeweka
Juu tena
yaani kutuma na kutoa nimeweka jumla ni shilingi 310,000 kutuma na kutoa. Laki ni laki, Mwanza ni wengi sana.
Mwanza kuna watu wengi.
Laki ni elfu nne na mia, laki ni 4,000 na 4,600.
Okay. Sawa.
Na 600 kwe.
Hiyo ni ya wapi?
Laki ni elfu nne. Laki si Njombe 4,600. Iringa 4,000, 4,000, 4,600.
Hiyo ni kutoa, bado kutuma.
Njombe. Ah, kwa hiyo jumla tuweke ngapi kwenye laki?
Lazima ujumuishe ya kutuma na ya kutoa, ndio unaijumuisha pamoja.
Kaka Twaa, weka tu laki na kumi hivyo hivyo, 110,000.
1 2 3 4, sawa. 1 2 3 4, sawa. 1 2 3 4. Haya, nani anajumlisha? Nimtajie huko sasa ajumlishe.
Huku sasa mimi kwa sababu natumia simu.
Nani mwingine anaweza kujumlisha hapo?
Ngoja ni screenshot alafu nijumlishe.
Wewe juma jamaa, wewe juma jamaa, Teddy Cruz. Nani anajumlisha? Haya, wajumlishaji 310,000. Ah, mtu anagongaje? Wewe nimsikize, ngoja bwana.
Sawa.
Habari zenu hapo wazima?
Ah, Teddy Cruz wazima. Karibu kaka Sam.
Wazima tulikuwa tumekumisi.
Nilikuwa Club House leo. Leo nilienda kwa wazee wenzangu kukiwasha.
Ah, I see.
Kazi nzuri, kazi nzuri.
Teddy Cruz umeenda kwa wazee leo?
Hongera.
Leo nilienda kwa wazee wenzangu huko.
Kaka Sama, unatwanga kote kote tu, kwa vijana, kwa wazee, kote kote.
Ni kote kote tu.
Okay, sasa naomba tumalizie hili tuendelee na
Hivi kakatoa ile ilikuwa ni 1,062,000 au na 67,000?
62,292.
62,292 eh?
Yes. Sasa naomba tujumlishe.
Okay, nipe ningoja kidogo.
Tunaanza na 300,000, 310,000. 200,000 kutoa ni ngapi? Hatujaweka makato ya 200,000 au tuweke 210,000? Makato ya kutuma na kutoa 200,000 shilingi ngapi?
Walisema uweke tu na 10 na 10 na 10 na 10 ndo kutuma na kutoa.
10 na 10 kaka, 200,000 ni elfu tano mia ngapi sijui, lakini weka na 10 tu.
Sawa. Jumlisha 310,000 tena. Niwe nataja 310,000 Mwanza, jumlisha 310,000 Mbeya, jumlisha 210,000 Dar Keko, jumlisha 110,000 Ukonga, jumlisha 110,000 Iringa, jumlisha 110,000 Njombe. Aha.
Aya. Ah, nimeenda kugusa sehemu vimefutika vyote.
Vyote vinini sasa? Mimi ninavyo 300,000, 600,000, 800,000, 900,000, milioni, 1,100,000, 1,100,000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, milioni moja laki moja na sitini.
Nani anasema Nipandishe.
Ni milioni moja ni milioni 1,160,000.
Milioni moja laki moja na sitini. Yes. Mimi nimepigwa na kichwa tu bwana Saudia. Unajua vitu vidogo tu hivi. Saudia? Hiyo kichwa nimepiga na kichwa tu hiyo ndugu yangu.
Be.
Kichwa tu hiyo.
I say, hongera sana.
Ah, wewe namba ndogo kama hii. Si ati zimejitenga 300,000, 200,000, 100,000, 100,000, 100,000. Hongera ya nini? Hii itakuibia kama CCM. Unajua CCM itakwambia umeona tuna akili. Hapo napigwa kichwa. Pesa haitoshi. Tuna 1,062,292.
Na mbili
Elfu sitini mbili mia mbili tisini na mbili. Kwa hiyo Tunadaiwa 100,000.
na mbili tisini na mbili. Kwa Sababu ya hizo za makato.
Tunadaiwa 100,000. Za makato 100,000 tunadaiwa. Mtumishi alisema anatuma, yuko wapi? Mtumishi, mbona hujarudi tena? Kaka Sama, tumechangisha hapa pesa, tuna keshi sasa hivi kwa ajili ya ndugu zetu waliopo magereza na kama ambavyo tumechanganua gereza la Mwanza tunapeleka 310,000, pesa ipo imepatikana. Gereza la Mbeya tunapeleka 310,000, pesa ipo imeshapatikana. Gereza la Dar es Salaam tunapeleka 210,000, pesa ipo imeshapatikana. Ukonga kwa Mheshimiwa Tundu Lissu tunapelekea 100,000 ya matunda, pesa ipo imeshapatikana. Iringa tunapeleka 110,000, pesa ipo imeshapatikana. Njombe tunapeleka 110,000, pesa ipo imeshapatikana. Tunatafuta shilingi 100,000 ili tuweze kukamilisha haya. Watu wako serious, tumekubaliana ndugu zetu wakiwa kwa magereza, kazi ya kuwahudumia haitakuwa kazi ya wake zao na familia zao, tunafanya sisi. Namba ni hiyo hapo, tunatafuta 100,000. Weka chap chap, ukiweka
Kuna mtu anasema naomba nitoe 10,000. Jamani wapendwa, yoyote usijisikie vibaya.
Rusha comment kama nimeshatuma. Wewe tuma. Yeah. Wewe weka sema kwenye comment kama nimeshatuma.
mia tano buku.
Usijisikie vibaya.
Yaani usijisikie vibaya. Wewe weka sema kwenye comment nimeshatuma. Wewe tuma 500, 1000, tunatafuta 100,000 chapu kwa haraka. Baada ya hapo nondo, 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 nondo. Ndugu zangu UVCCM na CCM, haya ndio maisha ambayo sisi tunaishi. Tunaishi kwa upendo. Mwenzetu akiumia tunalia naye. Tutawapelekea wale pesa itakaa kwenye duka la magereza, wataagiza wanachotaka. Watapata sabuni, watafua nguo zao, watapata miswaki, wataishi vizuri kabisa gerezani. Yaani hatuwezi tukaacha ndugu zetu, hata kama walikuwa wapigi nondo hapa, ila mmewapa kesi ya ugaidi, kazi ya kuwalinda ni kazi ya Watanzania. Sasa itakuwa ni vizuri wale watu ambao mnarekodi, tukifika mwishoni tutatoa hii namba, tutarekodi namba, zinatoka hii baadaye. Namba inatoka.
Yes, Unaweza ukatoa.
Yes.
Yeah.
Ngoja kwa tumalizie mchango, tunarekodi, tunasambaza dunia nzima kwamba leo tumechangisha milioni 1, tutatoa mchanganuo.
Sawa.
Tunataka mtutese nyinyi washenzi, washenzi, mtutese kila siku, pundamilia nyinyi.
Acha niwapitishie na hili tangazo kaka Twaha.
Toa, haina shida.
Okay, kwa ambao mnafika sasa hivi mchango wetu ni tunauchangisha leo na sio kesho. Yaani tukifunga huu mjadala tumefunga, na namba ni hiyo chini unavyoiona hapo, Nuru, jina linakuja Nuru Masanga, Vodacom. Kwa hiyo tunachangisha sasa hivi sababu tukifunga hapa tunaendelea na vitu vingine. Ukituma kesho, ndugu yangu, hiyo itakuwa haijulikani. Hatutaki kesi, hatutaki sehemu kesi uje usema oh, nilituma nini. Hapana, tuma leo. Kama unao uwezo wa kutuma leo, tuma leo, yoyote uliokuwa nayo, 200, 500, 1000, 2000, yoyote uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Karibuni.
Nikimrekebisha dada yangu hapa Saudia, jina nakuja Nuru Masunga, sio Masanga, ni Nuru Masunga.
Basi ya Nuru naye jina kama mganga jamani. Yeah. Nuru, fanya urudi, kuna watu wanataka kutuma.
Hiyo mganga huyo ndo mganga wa Tanzania huyo, huyo mganga wetu ako sawa kabisa.
Masunga Masunga
Saudia.
Masunga.
Masunga ni maziwa freshi kwa Kisukuma, kwa Kiswahili.
Kwa natafuta chekesha.
Oya Sama sio maziwa, bavere.
Masunga ni maziwa freshi, yani mabere ni maziwa. Sasa
Mabere ni maziwa.
Mabere.
Mimi nakijua cha ndani. Ukisema masonga,
Wewe Saudia. Saudia.
Be,
unasikia?
Kuna hela imetumwa, andika elfu kumi na nne kwenye ile laki, andika 14,000 na 10,000 na 10,000 kwenye ile laki.
Hiyo hayo ni maziwa freshi.
Ukituma tuwekee hapa, tumemaliza hilo swala.
okay. No, Kanuru yuko wapi? Atupe mrejesho.
Wewe andika tu pembeni kwenye weka, andika pembeni kuna 14,000 na 10,000. Nuru anasema anakuja.
Ah.
Ehe, tuma mwingine bado elfu ngapi? Bado 76,000 eh?
Hesabu za bado 76,000.
Bado elfu sabini na sita. Bado 76,000. Twende basi chap chap, twende chap chap, twende chap chap. Ukiweka weka kwenye comment hapo. Namba ni hii hapa hii. Jina ni Nuru Masunga. Namba ni 0754 930 411. Huu mchango tukishamaliza hapa tukifunga, hautaruhusiwa kutuma pesa nje ya mjadala. Usije hapa kesho nilituma milioni, mbona Sama tunashajua michongo yenu. Kwa hiyo sisi ni wazee wa kusoma upepo na kuwamaliza kabisa. Kwa hiyo ukituma huko sitaki lawama. Tunataka tume hapa hapa. Ukituma weka kwenye comment hapo umetuma kiasi gani tumalizane. Bado 76,000. Kaka Sama jana nilikuona kule Maria Space ulipiga nondo za kutosha. Sasa baada ya
Siku hizi nazurura tu, maana ni kila sehemu nakwenda mimi, kila sehemu. Nimetoka Club House saizi huko. Nimekiwasha mpaka mwili wote ukaroana.
Isa nimetuma 10,000. Saudia andika 10,000. Kwa hiyo bado 60 na bado 66.
10,000.
10,000 hapa, bado 66. Tuma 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 na usitudanganye. Hii ni sadaka nzuri kutoka kwenye moyo wako. Nuru akija atatusomea. Tuma tuma, weka kwenye comment hapa. Bado 66,000 tunatafuta.
Ah, we. Alofungulia milango ya baridi leo huku aisee, sijui tulimkosea nini, atusamee eh?
Bado 66,000. Wewe tuma afu weka muamala kwenye comment. Namba ni hii hapa, namba ni hii hapa juu. Mimi niwaambie tu wanaharakati mnaojuana, kwa sababu kuna wanaharakati hapa wengine sisi kuna wengine tunajuana kwa sababu tunaishi kitaa. Mwenzako akiumwa Hata kama malazi yanatokana na harakati, usiache mwanaharakati akateseka. Ukijua mwenzako anaumwa, nendeni na wenzako, mpelekeni matunda. Hana pesa hospitali, changishaneni bukubuku, tenteni, mpelekeni hospitali watoto wake yani msiache mtu mpigania haki yoyote yule ateseke. Hapana, msifanye hivyo. Tujaliane. Yani wao wana masilaha, wana mabunduki, wanaua. Sisi silaha yetu ni upendo. Usimwache mtu ateseke. Usiache mtu ateseke hata siku moja. Ila kama ni CCM, tafadhali endelea na majukumu yako, kuwa bize sana, ongeza kazi zingine za hapa na pale. Kama jirani yako, hata kama kuna msiba wa CCM, ongeza kazi nyingine za hapa na pale. Hata kama una hela CCM akikukopa kanunue dawa, ongeza kazi nyingine za hapa na pale. Maandamano 8 8 nimetuma 60,000.
Nimetuma 60,000. Ah, safi kabisa.
Usiende kununua chochote kwenye duka la mwana CCM.
No, Kanura,
Usiende kununua chochote kwenye duka la mwana CCM. Bado 6,000 eh? Usiende kununua chochote.
Kanura angekuja ili tujihakikishie kabla tujafunga mjadala.
Mpigieni simu. Usiende kununua chochote kwenye duka la mwana CCM. Usimsaidie mwana CCM. Hata kama baba yako mama yako, mwambie abadilike. Chama chake kimeua watu. Awe mtu wa haki, hata asipojiunga na chama kingine, awe mtu wa haki. Tukipata katiba mpya achague chama cha kwenda. Mwambie baba yako, mwambie mama yako, mwambie mkeo, mwambie mtoto wako. Tunasema mtoto akikua atachagua chama anachokitaka. Haturuhusu watoto wetu wachague CCM. Ni kulisaliti taifa. Mtoto wako akitoka chuo, akitoka sekondari, akikuletea habari za scout, habari za UVCCM, tia vibao. Pumbavu. Mwiteni Sama tuendelee. Mwiteni nani Nuru tuendelee. Tujue tuna kiasi gani.
Unakuta mtu anapaki gari nje pale kwa CCM. Hamna kupaki gari CCM. Paki gari barabarani, msikitini huko kama kanisani.
Mandela anataka kupanda, umeambiwa hapo na Hussein. Kuna yale CCM nimetuma 14,985. Saudia, andika hiyo pesa hapo. 14,000 inaitwa gala. Kuna wale watu mna tabia ya kupaki magari kwenye ofisi za CCM, walichomewa wenzenu Dar es Salaam Mbagala. Walichoma gari zote wenzenu. Watu wana hasira. Sasa wewe jifanye, endeleeni kuwapelekea hela CCM, shauri yako. Wewe jifanye kichwa ngumu Dar es Salaam. Si mmesikia kule Mbagala? Walitia kiberiti magari yote yaliyolazwa kwenye ofisi ya CCM. Sasa wewe jifanye kichwa ngumu, endelea kupeleka magari yako ukalaze kwenye ofisi za CCM. Shauri yako. Usije kukwambia hatujakwambia. Saudia? Haya, poa. Bila shaka tunaweza tukaendelea. Sama akija atatuambia. Akija Nuruvazi atatuambia. Ndugu zangu, tulikuwa tuna mada mbili. Mada ya kwanza ni kuwachangishia ndugu zetu waliopo magereza fedha kwa ajili ya kujikimu. Tungependa kila mtu kwa jinsi ambavyo tumepata hapa milioni 1 mpaka sasa milioni 1, na tutataja iliyokuwepo. Hizo Sama akija atakuja, Nuru akija atakuja kuconfirm kama kweli amezipokea. Tumepata zaidi ya milioni 1. Unasemaje, ili wazo ni jema liendelee, tuliboreshe vipi, tufanye nini? Karibuni kwa mawazo. Baada ya hapo tuende kwenye no maliziano. Karibuni. Sama, bila shaka upo mzee wa kuzunguka.
Nipo.
Tunahitaji mchango wako na maoni yako juu ya hili.
La kuhusu hii michango ya hawa ndugu zetu waliokamatwa, si ndio? Hili ni wazo zuri kuliko la lile tunaowachangiaga watu alafu wanakuwa majizi majizi tu, wanaanza kugombana, wanalewalewa tu. Hili ni mimi naona hili hata watu watakuwa wanatoa kwa moyo, kwa sababu muhimu tu kama hao mawakili watakao kuwa wanapeleka ikiwezekana Kwani wanapewa risiti pale kwenye ile akishalipia, si anapewa risiti?
Duka la magereza unaziandikisha kwa sababu ukiziweka kwenye duka la magereza haununui vitu. Yani sasa wale watu walioko ndani watakuwa
Anajua, anasema wakati umepoziwe unapo maana ile ni hela na lile ni duka. Si lazima utakuwa unapewa.
Hata nikusaidie. Tutahitaji, ni vizuri yule mwanasheria anayepeleka akachukua kiripu kidogo akiwapea, maybe kama amenunua sabuni, amenunua na nini, kwa sababu huwezi peleka pesa yote, maybe atawapelekea sabuni na vitu vichache, dawa ya meno, miswaki, hizo ndo vitu muhimu sana wakiwa pale wanahitaji kupata.
Hapa nani honi, ungesubiri ningemaliza kwanza mimi nilivyokuwa nataka kuuliza ili baadaye utauliza.
Atachukua kiripu.
Mimi lengo langu lilikuwa ni hivi, ili watu wawe na moyo wa kutoa. Yule anayeenda kukabidhi hela pale kwa yule magereza lazima ataandika kitu chochote kama ubadilishanaji wa fedha na kitu lazima. Hakuna kitu chochote duniani ukatoa laki yetu ukaambiwa yanenda, never. Lazima atapewa ka kitu fulani bana, hata ka stakabazi kale ka malipo kwamba
Kaka Sama, naomba kabla hujafika mbali, naomba kwa sababu mimi nimekaa gerezani, naomba nikuambie.
Okay.
Mimi anakuja ndugu yangu kuja kuniona, anapita anakuja kuniona kwanza mimi, anaweza akaanza duka la magereza akaacha pale shilingi 20,000. Akija kuniona ananiambia kwamba nimekuachia shilingi 20,000 admission. Kwa hiyo sasa yule pale admission mimi naitwa kwa sababu mtu akija kuniona kuna nondo, zile nondo, na pale kuna sehemu ya askari magereza wanakuwepo. Kwa hiyo anasema huyu amekuachia hapa shilingi 80,000. Hizi fedha zitaenda dukani, duka la magereza. Kwa hiyo pale sasa hivi asilimia kubwa hawaruhusu upeleke sabuni, upeleke sukari, kwa sababu magereza zinajihudumia zenyewe. Kwa hiyo vitu vyote unanunua kwenye duka la magereza. Kwa hiyo mawasiliano makubwa yanakuwa kati ya mtu anayetoa pesa na anayepokea pesa gerezani. Sasa sisi tunataka wale watu wakienda gerezani kwa sababu kuna watu wa kuwatumia wakitoka nje ya yani wakishatoka gerezani waseme aidha kwa clip, kwa sababu wapo watu ambao wanaweza kufanya hivyo bila uoga. Bwana, tulipokea shilingi 300,000 kwa mfano pale Mwanza kuna viongozi wa Chadema, kuna wanachadema wako ndani, viongozi wataenda watasema. Hatuwezi kumpeleka mwanaharakati labda aende pale akachukue video, ataishia hapo. Kwa hiyo wapo watu wa kuwatumia, kama ni mawakili tutamuomba sana akitoka kuwapelekea pesa na watu walioambatana nao at least warekodi video fupi watupe na tuzipost. Nadhani hiyo haina shida aina yoyote. Ila risiti yes.
Hiyo itasaidia, itasaidia moyo wa uchangaji wa awamu ya pili. Umenielewa?
Sina huyu, kuna mtu anasema risiti. Sina uhakika na risiti kwa sababu pesa ukiacha pale ununui chochote. Sasa kupewa risiti ya hela ambayo ununui chochote kwanza, maana unaweza ukapewa
Nani stakabazi inakuwepo, hiyo ni must, watapewa, achana na stakabadhi tu kwamba lazima atapewa
inakuwepo.
Anaandikisha.
stakabadhi. Umeona?
Okay, hiyo sawa.
Stakabadhi
Anaandikisha, kuna kitabu pale cha kuandikisha, yani pale kuna kitabu cha kuandikisha, anaandikisha pale, lakini hakuna listi anayepewa, lakini kuna kitabu anachoandikisha kuwa
Sasa sasa
hawa amewekea hiyo.
Sasa Sama wewe unimwita huko sawa. Sama nataka mtu akiandikisha yeye aondoke na risiti, ndio Sama anachomaanisha, ila wewe Mwita unasema kwamba hiyo
Mimi hiyo nilikuwa nasema tu kwa ajili ya hawa wachangaji, maana tupunguze
Hata mimi nakubaliana na wewe Sama, hata mimi mwenyewe ndio nikasema mtu atakayetoka huko kama atashindwa kupewa risiti azungumze nje ya magereza, yani aende mbali kidogo azungumze. Beti 20,000 alini wewe unaandika maelezo yamenyoka. Kwa hiyo kaka Sama, mimi nakubaliana na wewe, tunataka uwazi kwa 100% kwenye hizi fedha, maana tumezichanga sisi wenyewe, na hakika tukiona sehemu tumekosa mtu akuwa na wazi, tutapeleka, nitakuja hapa tutasema apige picha kitabu cha kumbukumbu, haiwezekani. Naomba tu yani magereza uende ukapige picha, hata simu wengi nayo, labda kama nimwambie huyu magereza, hata simu uruhusiwi kuingia nayo. Sasa ukipiga picha ni kosa, miezi 6 jela. Sasa tupeleke mfungwa mwingine gerezani kwa miezi 6? Magereza uruhusiwi. Huwa hawatoi risiti zaidi ya kuandikisha pale mlangoni kwenye daftari. Ni kweli Advocate Maria ipo kweli, na mimi najua ndio iko hivyo, lakini cha muhimu
Okay, basi hiyo imeisha. Atakayepeleka hela
Makubaliano, atakayepeleka hela azungumze baada ya kupeleka, aseme wao na watu wa kwenda wawili watatu wapo, hawezi kwenda mtu mmoja.
Believe me kaka Sama, tutapata hizo clip.
Haina neno. Mimi nilikuwa na ushauri wangu tu, kwa sababu awamu ya pili zinaweza zikaongezeka nyingi zaidi. Watu wanapendaga hicho kitu. Sababu hivi vitu mimi nilishavifanya sana. Nilikuwa nachangisha hela za watoto yatima, kwa hiyo ilikuwa lazima iwe hivyo. Maana hata nilipeleka vitu magereza, gereza la pale pale kwa Lissu, nishapeleka kwa wafungwa, nishapeleka vitu, lakini mimi ninunua vitu kwa ajili ya wafungwa wa kike. Ilibidi atoke yule askari magereza na baadhi wakapiga na vile vitu picha, kwa sababu mimi naambia nataka video, hamna video, rudi na vitu. Inabidi yule askari magereza akabidi akubali. Akapiga pale picha na yule mtu niliyemtuma na mizigo niliyopeleka, ndio watu wakaamini. Si unajua tena hela za kuchanga. Kwa hiyo hivyo nimesha kuelewa system zilizopo kuhusu cash. Lakini kuhusu vitu nilishawahi kupeleka hivyo sabuni na nini kama sadaka kwa wafungwa. Ikabidi wapige navyo picha wa askari magereza na wale waliopeleka. Sio mbaya, labda tuendelee na maoni ya kwamba hii ni kitu kizuri ya cha kuwasaidia hawa jamaa zetu kiasi kwamba hata watu wakiingia kwenye harakati wanakuwa wanajua kabisa nikipata tatizo msaada upo. Aidha maana kama hivyo mawakili wa kujitolea wameshatokeza, Madereka amesema atawasaidia na baadhi ya mawakili wa Chadema kama Heche alivyoagiza. Kwa hiyo watu hawatajisikia wapweke. Kwa hiyo tutapata timu kubwa sasa ya harakati, kwa sababu watu watakuwa wanajua hata likitokezea janga msaada upo wa mawakili na chochote kwenye gereza kama chakula na nini ambavyo tutakuwa tunachanga. Hiyo itatusaidia sana kwa sababu saizi tuko kwenye hatua ngumu sana. Yaani kwamba tunaishi kwenye serikali ambayo ni kama vile swala na chui, swala na simba. Sasa ukiona unaishi kwenye nchi ambayo mnaishi kama swala na simba ni kuogopa sana. Ya kiasi kwamba saizi Watanzania wote wanaishi kama swala. Yaani kwamba akimuona tu simba anakimbia. Sasa nchi kama hii haifai, haifai kabisa, inasikitisha sana. Umeona? Yaani hata kule Club House nilikuweko kule, walikuwepo wakina Dr. Slaa, wakina Rugemalira, huyu nani wakili wa Chadema, nimemkuta kule naye anaongea haya haya tunaongea kwamba dharau za huyu mama zimewaumiza sana Watanzania. Kejeli aliyotumia kwenye hotuba imewaumiza sana Watanzania. Kwa kweli ile kejeli ni mbaya sana. Lakini vile vile nimesikia tetesi, sijui ni zinaweza zikawa za kweli, ya kwamba Waarabu wametia mshiko mkubwa sana hata upande wa ulinzi. Nasikia wamewekeza fedha nyingi sana kwenye upande wa ulinzi. Nimesikia sikia kidogo kwa watu kwamba Waarabu wamewekeza hela nyingi sana kwenye upande wa ulinzi. Yaani Waarabu saizi wametoa pesa nyingi sana kumlinda huyu mama upande wa ununuzi wa masilaha, kwa sababu amewapa maarizi haya wanaowapa. Haya maarizi nasikia nayo wapa ni masharti ya kumlinda yeye asiuawe. Sasa hii Watanzania hii na yenyewe kaeni nayo hiyo hiyo, hizo za ndani ndani tu za watu nimepewa nilivyotoka kule Clubhouse, kuna mtu mmoja kanipenyezea tu, haikuzungumzwa pale, lakini tu nimempa nguvu kwenye ulinzi na Waarabu wamempa masharti, baadhi ya masharti ya kutoa watu ambao hawaamini kwenye jeshi na kwenye mapolisi. Kwa hiyo mnaoona hapa kina Mlilo ni mapazia tu, haya makina Mkunda ni mapazia tu. Kuna watu wamewekwa wakubwa kabisa ambao wana control nchi. Haya makina Mkunda ni mapazia tu, ni ya kuamrishwa tu, sema hivi sema hivi, hayana chochote. Yaani kwa kifupi, saizi mtu yoyote mnaomuona pale, mtu wa bara hana sauti yoyote. Waarabu wameishikilia vizuri vilivyo ile nchi. Waarabu wanatoa mshiko wa hatari, yani na wameegemeza. Na ninasikia kitu walichofanya, waliomba katiba ya nchi. Walivyoisoma katiba ya nchi wakakuta rais ana mamlaka yote, kwa hiyo wanamtumia yeye tu saizi kwamba toa huyu weka huyu, toa huyu weka huyu. Sasa hivi kivumbi cha hii nchi ni haya ma CCM tu yamekuwa majinga, yalikuwa yamuondoshe kabisa huyu mama kwenye haya mamlaka, Hawa yani tutawalaumu sana hawa viongozi walioko wa CCM. Hawa ndio wameofanya nchi ididimie. Walikuwa wanatakiwa wamuondoe kabisa huyu mama, kwa sababu huyu mama keshaiuza nchi. Sasa hivi tunatawaliwa na Waarabu wanaoweka hela kubwa kwenye upande wa ulinzi, na Abduli ndo anafanya hayo mambo, anatembea kwenye hizo nchi kutafuta nchi zenye ushawishi wa kuleta mahela mengi, na wanawapa maarizi, wanawapa mangorongoro huko manini, wanagawa. Kumbe mshahara wake ni kuwalinda wasife, kwa sababu sasa hizi wameshawakimbia wazungu. Wazungu wamewakana kwa sababu wanaona sasa wazungu watawaua. Sasa wameegemeza nguvu kwa Waarabu. Kwa hiyo sisi tuendelezeni kuongea, tuendeleze kuongea sana mpaka siku atakapoweka vikwazo itatusaidia sana, kwa sababu hata Waarabu watakosa jinsi, sababu kama tutakuwa turuhusi tu kwenda Zambia kufanya biashara, Kenya, wapi, na mabehewa yakija yaruhusi kwenda, sasa itairegeza ile nchi. Na masharti waliopewa huyo bwana anavyosema, msiruhusu hata siku moja wananchi wakaingia barabarani, mjue mmekwisha. Ndio masharti waliopewa na hao watu. Hizo ni za ndani tu, sina nazo uhakika. Tunajua habari zangu waga za uhakika, na kuambia sasa nenda YouTube wapi. Hizo ni za ndani tu za magumashi tu nimepewa, lakini nikizitafakari leo zinakaleta leta ka asilimia fulani hivi, umeshaona ya kwamba hawataki Mtanzania yote aguse barabarani. Wanasema siku mkiwaachia hao wakaingia barabarani, niagieni mwalimu baba. Hapo baba hamna tena, na nyenyewe mnakwenda kufa. Umeona? Basi mimi nani maoni yangu ni hayo upande wa mchango. Labda nisubiri tu upande wa nondo nazima. Maana ndio kwenye section yangu pale paka pale waga navuaga shati unajua tena, afu feni naiweka kwa mbali kwanza. Yaani nikitaka kuyadhibiti haya na yawekeaga juisi kama mbili hivi za kufa mtu, na yatandika afu nazishushia sasa baridi. Yaani yananikeraga sana haya mamtu haya yanakera haya. Okay basi.
Saudia umeenda wapi?
Taarifa kwako, taarifa kwako kaka Sama. Unachokiongea ndo ukweli, si update, ni taarifa ya kubahatisha. Unachokiongea ni ukweli na ukweli tena ukweli 100% plus 1. Hao Waarabu kitu anachokitaka ni kuhakikisha wameiuza Tanzania na wanainunua wao, si watu wengine.
Honi, Honi. Honi, Honi.
Kwa hivyo Watanganyika wanauzwa na hawa watu ya ukweli.
Mwita, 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 Mwita. Mwita. Hebu tumalizane na michango tuende kwenye nondo. Unajua kila mtu ana hamu ya nondo.
Kwa kweli.
Yeah. Kaka Nuruvazi upande tumalizane.
Kwa hiyo
Of course kuna watu kadhaa tumewaandika wasema wametuma tujue. Panda kaka Nuru kama inawezekana tumalizane, baada ya hapo watu wapige nondo.
Ona ili chizi santi hizi sijui linakuja kufuata nini.
Saudia.
Okay, nimepokea mchango 5,000 na sasa hivi imeingia sasa hivi 50,000.
Ni hizo tu peke yake. Kuna watu wengi sana au walikuwa tudanganya?
Walikuwa wameandika tu, ndio maana nikasema tusubiri.
No. Nakutajia michango ambayo nimepokea mbali na ile ambayo nilikopa live. Hela ya mwisho wakati niko live ilikuwa 5,000.
Ndio.
Za mwisho hizi sasa hivi nakutajia ambayo ni mipya ndio nimekuja sasa hivi 5,000 na mwingine akatuma shilingi 50,000.
Jamani, anatuma 50,000 tukomenti hapo chini.
Alicomment hapa unyoe wa haki.
We Santi kwenda huko.
Anaitwa Eric, siwaambii jina la mwisho
Ma UVCCM anakuja kuandika andika hapa kutusani.
Saudia.
Be.
Samani kidogo. Naomba tumalize hili jambo. Sasa tulisema msitudanganye, kuna watu wali comment kwa nadhani watatu wanne ngoja kwani warudie. Si umewaandika wale?
Wale wapo. Kuna moja 10,000, 14,000.
Mmoja alisema 10,000, 14,000
No, Ngoja niwaambie kitu.
Na 60,000.
Siandike mtu wakati hamja confirm pesa kutoka kwangu. Sijapokea hela yoyote hizo
Na mwingine akasema 20,000 kama ni betri Msaki.
Hebu nyinyi mcomment tena. Alafu kuna J J J J J B J J nani J J J Becky Ford. Angalia hiyo miamala utakuwa kaka.
No, sijapokea.
Aja amesema kaka
Sikiliza. Sikiliza. Mara ya mwisho wakati niko hapa, mchango wa mwisho nilipokea, ukiacha ile mingine ya juu, nilipokea shilingi 5,000 na sasa hivi nikapokea shilingi 50,000.
Okay.
Huyo J Beckford umetuma kwa jina gani?
Je, Beckford alituma mara mbili kule juu.
Ngoja kwanza kama ni Beti Msaki, unaweza ukataja jina moja la mwanzo au la mwisho?
Nadhani alituma
Eti angalia vizuri na jamani, ni hela michango yote hii hapa naiona. Au mpaka niwashe kamera nionyeshe michango ndo mtanani.
Au message zimejaa.
Michango yote iko hapa. Napana, kila hela naiona hapa mzee.
Mi katika watu wote huyu kwa baada ya kuondoka huyu alikuwepo, maana hata mara ya kwanza alishatuma mchango wake wa kwanza ninaukumbuka. Je, umetuma umetuma saa ngapi?
Beckford alituma mara mbili nafikiri. Ametuma 14, sijaelewa 14 nini? 14,000 au?
Je, alituma.
Hapana, sijaona hiyo hela.
Ah, okay. Ndio maana tukasema
Angalia vizuri JB kwenye namba, rudi tena afu angalia tena hapo.
Yes, yeah.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja, hii 14,000 si alituma mbona muda mrefu, si ile ambayo iliandikwa saa zile na nilisema. Nikasema mtuma mara mbili. Alituma hii hela ilituma muda mrefu, nimepanda huko juu, na sio sasa hivi. Tuma muda mrefu.
Ah, sio sasa hivi. Labda watangazie tena Kakatwaa zile za mwanzo tayari, hizi ni za kutolea, si ndio?
Hii ni ya muda mrefu sana. No, hii ni ya muda mrefu sana, sio sasa hivi.
Baadaye
Hii ni ya muda mrefu sana hii 14,000.
Okay.
Najua mwanzo alituma ya ndio maana nikasema kuna nimetuma 2,000 saa ngapi? Ah, inawezekana tukawe tunakuja hapa tunajibizana na watu ambao tunajua wengine wametuma kweli. Watu unajua watu wanatafutaga engo, wanaweza akaingia hapo kibao ili watutoe kwenye leli.
Ngoja huyu
Kuja ma CCM hapo, siyapendagi jambo letu zuri majinga.
Yes.
Huyu aliotuma 2,000 labda tumuulize alituma muda gani, kwa sababu kuna muda mwanzo kule ilitumwa 2000.
Zimetajwa 2,000 zimetajwa sana. Tunaulizia baada ya kaka Sama, kaka Nuru kuondoka muda sio mrefu hapa na kurudi, sio mwanzoni, za mwanzoni zote tumeziandika.
Tulikuwa tunapiga wote hapa.
Hiyo hesabu tunapiga sisi, sio Nuru unamuonea kaka. Muita huko huko huko, si hatufiki.
Sawa.
Saudia tulikuwa tunatafuta 100,000, kuna 50,000.
Saudia tusaidie hilo.
Bado 45,000, bado 45,000.
Yaani hapa bado 45,000.
Yes, bado 45,000. Tufike hiyo 100,000 ikamilike tumalizane.
Iwi ile iwi yes.
Haya, kwa hiyo 45,000 aje nitume. Unajua mimi wao nadhani sasa kaka nani hapa anajua Kilimani hapa kupata M-Pesa.
Onimwita, Onimwita hii hapa.
Ah, nataka nitoe hapa. Namtuma mtu, wewe unajua Kilimani kupata M-Pesa ni shida.
Ah, unatoa wewe? Una
Aje nimtume mtu aende kwa M-Pesa aweke
Kutoa saizi. Tulia
Kuna watu wanakomenti hapa, tusikunyonye sana wewe.
20,000.
Kuna watu wanataka kutoa kwenye comment, tuwatajie namba tu. Wewe usijali kaka yetu.
Okay. Okay.
Hii kazi ni ya kwetu sote. Namba ni hii hapa ya kutuma ndugu zangu. Namba ni hii hapa. Tuma sasa hivi. Na namba ni 0754 930 411. Tuma namba hii hapa. Nimetuma 5,000 saa ngapi? Sasa watu wagumu hao ndugu zangu. Ni kweli mnatutumia jamani. Si muda gani?
5,000 Wait, 5,000 hiyo 5,000 na hiyo 5,000 kama jina ni Harrison.
5,000 Namba ni hii hapa.
Kama ndio yeye Harrison, hiyo 5,000 imepokea.
Oya, hilo liuve.
Hilo linatafuta umaarufu, hilo likahaba hilo. Achana nao, liblokini.
Hilo linaojiita pisi nani hili, si ndio hilo?
Namba ni hii. Yeah, piskali hiyo. Mwanaume anajiita piskali. Mlaze na mama yako sasa.
Muda anashusha Malindi.
Ni jinga tu, ma profile yake yote limemweka mzee Mwandambo.
Kwa hiyo nani na huyo amesha confirm ni Harrison 5,000 ametuma michango ya mwisho hiyo miwili ya mwisho ambayo nilipokea. Kuna mtu ametuma tena shilingi, wait, nimepokea michango kuna mtu ametuma 10,000, somebody Ignas, na kuna mwingine ametuma 25,000.
Okay. 35,000 bado 10,000.
Somebody Kelvin.
Bado 10,000 hapo.
Wa 25,000 huyo hapo anaitwa mpigania haki.
Saudia unaandika? Amka.
Kwa hiyo bado 10,000 hapo. Saudia umeandika 10,000 na 25,000.
Ah, Ignace huyu hapa ametuma 25,000 sawa.
Umeandika
10,000 na elfu ishirini na tano.
No, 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 no. Huyu ni Kelvin. Kelvin ametuma 25,000.
Ignace katuma 10,000. Huyo Kevin nadhani jina lake labda ndio huyo anatumia Amka Pigania Haki.
Bado elfu kumi.
Eh, huyo anatuma elfu ishirini na tano.
Bado 10,000 tukamilishe, bado 10,000. Nani comment hapo kama unatuma nani 10,000, comment tusitishe mchango.
Eh,
Kama unatuma 10,000 sema natuma. Sasa unaona Baba Mwita hela yako imepona bwana. Sio wewe umeshatoa 40,000. Watu tupo wengi hapa. Gawane majukumu.
Bado 10,000 tu.
Eh, bado 10,000. Nani anatoa comment hapo situme wewe sema natuma afu tunafunga huu mchango. Imebaki 10,000. Haiwezi kutudanganya. Huyo adanganya anaweka huyo. Sasa tumechangisha Saudia, tumechangisha ngapi? Au na wewe unakusanya tu juu ya
Tuko na 90,000 au kuna ambaye kashaongeza?
Tumechangisha 1,000,000
Oh, unajumlisha na zile mwanzo.
100,000 na sasa jumlisha kwako hizo zilizoongezeka, hiyo 100,000, 1,100,000 na 60,000, 1,100,000 60,000 na 60,200 92.
Hapo ma-CCM yananuna hapo.
62.
Nani ameongeza 10,000? Nani huyu anaitwa huyu ambaye alituma 25,000 ameongeza 10,000.
Wow.
Eh, kwa hiyo tunakuwa tuna 1,000,000
Okay.
1,100,000 1,162,992.
Yes.
Haya, naomba tufanye mahesabu kwa pamoja ili twende sawa.
Yaani sisi kwa kweli tunawaumiza watu roho. Kuna live zingine zina watu wanne, sijui mchango unakuwaje ile. Hebu hiyo na yenyewe.
Hii kesha iko wapi kwanza?
Yaani kaka Sama, ukiona watu 208 ni kwenye mchango, yaani joma VCCM hayarali, yanaumia vibaya mno.
Yaani live ina watu tisa, alafu sasa mkitaka mchangie mtu wenu hapo, si mnakufa njaa. Rudini huku, rudini huku tupiganie nchi. Mna watu wanne lakini mmekomaa.
Vinajileta kama vitaira hapa, vinaomba eti vipandishwe.
Wote wanakuja hapa hapa, wote mnakuja hapa.
Asante,
Yaani hapa hapa patamu kudaradeki, kila section ipo, alafu na madem tunao wakali.
Hapo.
asante. Naomba asanteni sana.
Kudadadeki.
Naomba nitangaze.
Maana madem zao mpaka waweke brichi, wetu hawana brichi baba, wako safi, wamenyooka.
Ndio nimesema hapo.
Asante. Sasa tu double tap screen tufike, tu double tap screen tufike 300,000. Double tap screen tufike 300,000. Gusa gusa screen tufike 300,000. Tunaanza nondo. Wakati tuna double tap screen, mimi ninataja kiasi cha pesa tulichokipata. Double tap screen juu tufike 300,000 hapa hapa, tufike 300,000 hapo hapo hapa juu. Double tap screen tufike 300,000. Ya mbona mwendi? Twende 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 twende, gusa screen, twende twende twende.
Constable Kenya